Karibu 100 kadhaa nije hapa kwa sababu hapa niko nyumbani. Kwa wale ambao hawajui, mimi naitwa Abdulswamad Sharif Nassir. Mimi ndiye gavana wa Mombasa, lakini mimi nina damu ya Kisomali ndani yangu, na leo ningetaka sana kuongea Kisomali. Vijana, vijana nisikieni, tutashangiliana baadaye, si ndio? Haya, kwa sasa tusikizane. Mimi ningeongea Kisomali hapa, lakini tatizo ni moja. Ile tatizo niko nayo, kuna wengine hapa kama chairman wangu, kama Mishi, nani, hawajui Kisomali, wataona na wasengenye. Kwa hivyo kwa leo peke yake mimi nitaongea Kiswahili hapa, si ni sawa? Sasa mimi nataka kuambia, kwa sababu hapa nimeona kuna wazee wetu wamekaa kando, kuna vijana wako hapa. Mimi nataka munisikie. Sababu gani kwa nini chama ni ODM? Miaka 20 iliyopita watu wa Kenya waliamua ya kuwa ni lazima kuwe na mabadiliko ambayo yataenda kwa matakwa ya watu. Hii leo tuko hapa kusherehekea miaka 20. Miaka 20 ya demokrasia, miaka 20 ya kuweza kulinda haki za watu. Na leo tunaambia hakuna mwalimu aliyeweza kufundisha wanasiasa katika hii Kenya, kuanzia gavana wa Mombasa, gavana wa Wajir, kuanzia wabunge wa Kenya nzima, hata rais wa Kenya. Hakuna mwalimu zaidi ya Baba Raila Amolo Odinga. Tukisherehekea demokrasia katika Kenya, tukisherehekea hii ambayo kwamba tuko nao kama ugatuzi, devolution, ya kuwa leo tuko na gavana wa Wajir, ako na fedha yake, anaweza kusaidia watu wa Wajir. Hii yote inaletwa kwa sababu ya Baba Raila Amolo Odinga. It will never be written away from history. Haiwezi kufutika katika historia ya hii Kenya. Lakini tukiwa tunaongea mambo ya zamani, lazima tuongee na mambo ya kesho. Nimeona kuna watu, kuna mambo imewaumiza sana, na nawaambia ile lugha yao waliongea, tutawakumbusha ikifika mwaka 2027. Katika sababu ambazo kwamba ziko, sisi tunataka na tuna support mambo ya broad based. Mmoja wao ni hii ya kuambiwa ya kuwa hakuna vetting ya mambo ya vitambulisho. Kule Mombasa tulifanya campaign ya kuangalia ni wangapi ambao wataweza kusaidika kwa sababu hakuna vetting. Tuna zaidi ya watu 9,000 tumewatolea vitambulisho. Wakati hii mambo inatangazwa, kuna wengine walituita sisi ni magaidi, si ndio? Si mnawajua wale? Waliona ya kwa sisi kama ni Muislamu wewe unaitwa gaidi, kama wewe ni Msomali wewe unaitwa gaidi. Sasa tunawaambia tumepata kitambulisho, na ikifika mwaka 2027 kura yetu itakuwa ni sauti yetu. Tutawaonesha ya kuwa sisi ni Wakenya kama Mkenya mwingine, na sisi tutapiga kura ili tuhakikishe tunataka ile ambayo kwamba tunataka sisi wenyewe. Mimi nataka kuambia yale tunataka sasa. Hata hawa baada ya vitambulisho tunataka kila mmoja apate passport yake. Wakisema ya kuwa watu wa Wajir hawajui Kiswahili, hata sisi tunasema kuna watu wengine kutoka sehemu nyingine hata wao pia Kiswahili hawajui. Kwa nini wao wanapatiwa passport na kitambulisho na sisi tuweze kukosa? Wakisema ya kwa hawa walioko huku ati sijui lugha haiendi sawa, Na sisi tunawaambia hata wale wengine pia lugha pia haieleweki. Kwa nini wao waweze kupatiwa vitambulisho na pasipoti? Na hii ndio Kenya tunataka. Tumeweza kufahamikiana. Kwa hivyo mimi nawaambia watu wa Wajir, leo tuko hapa, panapo majaliwa, mimi nitaomba Jir. Mimi nimeangalia hapa na nikaona delegates wametulia. Upande huu kuna watu wametulia. Kisha kuna vijana wamechangamka kweli kweli hapa. Jir, ikifika wakati ya kuleta watu kule Mombasa tusherekee, hata hao ukiniletea kule Mombasa nitashukuru sana hawa, sio? Wangapi watakuja Mombasa? Mimi nataka tukinyosha mkono namna hii. Wangapi wanakubaliana na chama cha ODM? Wangapi wanasema baba wa demokrasia, baba wa Kenya ni Raila Amolo? Wangapi hapa wanakubaliana na mimi ya kuwa serikali ya broad based tuendelee nayo hadi mwaka 2027? Hebu tunyoshe mkono namna hii. Mimi niliona ni watu wa Nairobi, kumbe ni Kenya mzima. Wangapi wanakubaliana tutetee haki za watu wetu bila kubaguana kimsingi wa dini, rangi na kabila? Na ni wangapi wanakubaliana tushinde hii shida na shetani ya ukabila katika hii Kenya? Tunakubaliana mpaka hapo? Sasa mimi ni kushukuru sana na kuwapatia salamu. Nawapatia salamu za Baba Raila Amolo Odinga. Alikuwa aje hapa hii leo. Na nataka kuwaambia ikifika Mombasa tutaendelea katika hii safari pamoja ili tuhakikishe hii msukumano wa ikifika mwaka 2027. Asante, asante, asante sana. Asante. Mimi nataka tukinyosha mikono namna hii tupeane asante. Tumekuja kutoka mbali. Wewe ukitaka kujua ODM ni chama ambacho kwamba cha kueleweka. Hapa kuna watu kutoka Luo Nyanza. Hapa kuna watu kutoka Western. Hapa kuna watu ambao wametoka Nairobi. Hapa kuna watu wametoka North Eastern. Hapa kuna watu wametoka Pwani. Mimi nawaambia nyinyi muendelee kushikilia chama namna hiyo. Si ni sawa namna hiyo?